Shuhuda nyingine ni kwamba kwenye hiyo mwendelezo wa kwenda hospitali, naenda kumpima damu mke wangu. Baada ya kumpatia huduma ya kuongeza damu, matarajio yangu tavuka kwenye 10 plus. Siku hiyo naenda, anapima damu pale. Kwanza kabla hajapima damu ananionyesha viganja. Sasa sikuelewa ananionyesha nini? Viganja vimekuwa vyeupe kabisa, damu imekimbia. Anapimwa damu pale kuna 8. Wakati mara ya mwisho kulikuwa 9.3. Nikamwambia hapana, hii haiko sawa. Tukarudi nyumbani. Kesho yake tukaja hapa, ilikuwa siku ya Jumatano. Tukapata maombi. Kesho yake sikumwambia kama tunaenda kupima tena damu, kwa sababu sikuamini kama ile damu ni ya kwake. Nikamchukua, nikamwambia twende, kuna sehemu nataka twende. Tukaingia maabara. Mbona hukuniambia kama tunakuja huku? Nikamwambia sikutaka kutoa taarifa yoyote na wala wewe usiongee chochote. Tukapima pale, damu imesoma 10.6. Siku zikazidi kwenda, maradhi yale yakawa yanaondoka yanarudi, yanaondoka yanarudi, lakini hali ya damu ikawa imetulia. Zikafika siku ambazo tunatakiwa sasa twende akajifungue. Alipangiwa operation. Tukafika kwenye swala la operation. Sijui ni kitu gani ambacho kilitokea siku hiyo. Tumefika pale, lakini mimi kuna kitu kikaniambia hapana, asifanyiwe leo. Nikamwambia mke wangu hapana leo, ngoja tufanye Jumatatu. Unaonaje? Akaniuliza umeona nini? Nikamwambia nina hofu. Acha tuombe, hii hofu kiniondoka tutafanya Jumatatu.
Kanisa, piga makofi yako makubwa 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 makubwa.
Tukaenda tukafanya maombi Jumamosi. Nikamwambia kesho twende tukafanye maombi, tukasali kanisani kwa ajili ya Jumatatu. Tukaja hapa, nadhani wengi mliopo mliniona, alikuwa mke wangu anachechemea, miguu haiendi kabisa. Nikawa namshikilia, tunaenda kwenye viti pale, tunapata mafuta. Jumatatu, Jumapili hiyo usiku tukashauriwa kwamba nimpeleke hospitali ili alfajiri afanyiwe. Mimi pale hospitali nikaomba, nikamuomba daktari, nikasema hiyo sehemu ambayo unamweka mke wangu basi naomba na mimi niwepo, kwa sababu hawezi kubaki peke yake, sina imani, inabidi nibaki ili niweze kufanya maombi na yeye. Mungu abariki katika hilo. Ilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini waliona hivyo na iliwezekana kwa sababu niliwaomba. Usiku ule nikalala na mke wangu pale, tukafanya maombi. Ilikuwa ni usiku ambao sijui nisemeje, yaani picha nyingi zinakuja. Akili inasema kwamba naongea na mke wangu labda kesho sitakuwa naye.
Yes.
Naongea na mke wangu labda kesho nitaongea na mwanangu, alafu mke wangu sitakuwa naye.
Yes.
Naongea na mke wangu natarajia mtoto, pengine wote nitawakosa.
Yes.
Lakini unashindwa kuongea. Unabaki Bwana Mungu, wewe ndio umetupatia hiki kitu. Tukaomba maombi, tukamuomba mzee wa Yesu awe na sisi usiku ule wote. Kwa kweli hapakuwa na usingizi. Hapakuwa na usingizi kabisa. Hiyo hali nashindwa kuihadisia. Lakini mtambue kwamba ilikuwa ni wakati mgumu. Inafika saa 11 anakuja daktari. Anasema muda umefika. Yule daktari alivyo, sijui yani wanafundishwa vitu gani sijajua. Hali aliyotukuta nayo yeye amekuja kama mwanajeshi. Tayari tayari. Hey. Nikamwangalia, akasema, nikamwambia daktari subiri kidogo. Tunasubiri nini sasa? Subiri kidogo tunaomba. Tukaomba pale dakika ya mwisho nikamkumbatia mke wangu, nikamwambia nenda salama. Nguvu za Yesu ziko pamoja na wewe. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe.
Amina.
Hawakuchukua muda mrefu kwa sababu chumba tulichopo, chumba kama cha tatu ndio chumba cha operation. Inaenda dakika kama 26 kuelekea 27 anasikia sauti ya mtoto.
Makofi yako hayatoshi kwa nabii mwonaji, piga makofi mazito.
Nikamwambia asante Mungu. Moja na uhakika limetimia, sijui lingine. Nikazidi kuomba, nikazidi kuomba, nikaomba sana. Yaliyotokea kule theater ni yeye anajua, maana sikuwepo.
Lakini nilishukuru kwa kuwa nimesikia sauti ya mtoto. Chumba kilikuwa ni kimoja cha theater, ina maana aliyekuwa kule ni mke wangu na anayelia ni mtoto wangu. Nikasema mke wangu sasa yuko salama kweli? Baada ya muda daktari anakuja ananiambia njoo muone mtoto wako. Nachoweza kusema ni salama sana. Sehemu hii ni salama mno. Salama sana sana. Hapa ni salama sana. Kuna sehemu nyingi tumepita jamani, sehemu nyingi sana tumepita. Hivi mnapotuona hapa ni salama sana. Namuona mtoto nakabidhiwa, namuuliza daktari, mke wangu vipi? Ananiambia mke wako yuko salama na tunamfanyia stitching, yani tunamshona mshono. Yuko salama, hana tatizo kabisa, hana tatizo kabisa. Kwa hiyo wewe kaa na mtoto, subiria mke. Da, nikamwambia Mungu asante. Asante sana Mungu. Nikawa nasubiria hilo. Yeye ana ushuhuda chumba kile cha theater kilitokea nini. Naomba uhamishe mic.
Roho Mtakatifu awe nanyi kanisa.
Amina.
Namshukuru sana Yesu wa mzee wa Yesu.
Oh Jesus.
Amenitetea pakubwa sana, lakini kwa sababu muda hauruhusu, acha niongee kwa ufupi.
Amina.
Nilipoingia theater, mume wangu alinimiminia mafuta mengi sana hapa kwenye nywele. Kwa hiyo nilipoingia, kabla daktari hajafanya chochote, nikachukua yale mafuta nikapaka kwenye tumbo. Nikasema naomba Yesu wa mzee wa Yesu nisaidie. Ni muda mfupi sana nimekufahamu, lakini na imani utanitetea. Basi nikaingia kule theater, vipimo vyote vilikuwa normal, pressure iko normal, sukari iko normal, damu iko normal, kila kitu kilikuwa normal. Daktari akasema twende. Lakini daktari akaniambia umeingia na nini? Mbona kama umeingia na nguvu fulani hivi? Sikumjibu kitu. Mimi nikaa nimenyamaza na sali moyoni moyoni. Wakanichoma ile sindano, nikapata nani, nikapata ganzi. Wakanifanyia operation. Wakati wanachana nikaona hali ya tofauti kabisa. Nikawa napoteza network, yani sielewi kitu, pumzi zikakata, wakapeana ishara kwamba oxygen imekata. Hana oxygen. Mwekee oxygen, kimbia lete oxygen. Kwa hiyo yule daktari alikuwa nyuma yangu akakimbia akaenda akaleta, akaniwekea oxygen. Lakini pamoja na kuweka ikawa bado sisikii kama ninapumua. Nikaona kabisa nakufa, yani ile hali ya mauti ikaniingia. Baadaye nikaa nimekata tamaa kabisa, nikasema hapana. Mbona Yesu yupo? Tena Yesu niliyemjua hivi karibuni. Nikaita mara tatu, Jesus only, naomba usiniache.
Oh yes.
Jesus only, naomba usiniache.
Oh yes.
Nikaita mara tatu. Nilipoita vile nikasikia jasho kama limeniingia kwenye mwili. Afu kule nikasikia mashine inafanya ti, nikageuka nikaona ile mashine ya oxygen iko normal. Na wale wakapeana ishara hivi. Nikafanyiwa operation, nikatoka. Ndivyo Jesus alivyonitetea. Nashukuru sana.